Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli ya Maya, na kama mgeni katika chaneli yangu hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kuweza kupata mafunzo yangu matamu kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tibaasilia pamoja na mahusiano. Na leo nipo na miski hii hapa kama unavyoiona. Nadhani katika video zangu za nyuma ama mafunzo yangu ya nyuma nimefundisha kuhusiana na miski, lakini sikuwahi kukuonyesha, na kuna baadhi ya watu walio kuniuliza kwamba miski ni nini. Sasa miski ndo hii hapa kama unavyoiona, na hii ni miski nyeupe, miski ya maji. Kuna miski aina mbili, kuna miski nyekundu na kuna miski nyeupe. Sasa miski nyekundu ina matumizi yake na miski nyeupe ina matumizi yake. Na faida ya miski kwa mwanamke ina faida nyingi sana na ina faida ambazo ni nzuri. Sasa kwa faida ya leo shogangu, nitakuambia faida mbili ambazo ni muhimu sana katika miski. Faida ya kwanza ni kuweza kuua ama kuondoa harufu mbaya mbaya katika sehemu zako za siri, lakini pia kuweza kukupa joto katika sehemu zako za siri na kuweza kuondoa maji sehemu za siri. Kama wewe una tatizo la kuwa na maji mengi katika uke wako, lakini pia kama una harufu nzuri, kwa sababu katika uke kuna harufu yake. Kwa hiyo kama harufu ya uke ikawa na utofauti, unaweza ukatumia miski na kuweza kuondoa tatizo hilo. Lakini pia kama uke wako una maji mengi sana wakati wa tendo, basi utatumia miski. Ila nikukumbushe tu, miski haiwezi kubana uke wako, bali inaweza kuondoa maji katika uke na kuleta harufu ambayo ni nzuri katika uke wako. Sasa namna ya kuweza kuondoa maji katika uke wako na kuleta harufu nzuri, hautakiwi kuitia miski yenyewe kama ilivyo, hapana. Bali utachukua miski kidogo na kutia katika maji, ambapo maji hayo yatakuwa ni kiasi kidogo tu. Unaweza ukawa umeoga kabisa sehemu zile za siri, alafu baada ya hapo ukachukua miski kidogo na kumimina katika maji ambayo maji hayo yanakuwa ni maji kidogo tu kwa ajili ya kunawia sehemu hiyo, na kisha ukanawia kwa kutumia maji uliochanganya na miski kidogo. Lakini pia kama unahitaji kupata joto zaidi wakati wa tendo, utapaka sehemu za mashavu ya uke, lakini usipake ndani kabisa. Paka nje kidogo sehemu ya mashavu ya uke. Huwa ina harufu nzuri sana, amazing, lakini pia itakupa uke wako kuwa na joto na kuwa na mwonekano ambao ni mzuri. Lakini kama utanawia katika maji, itakusaidia kupunguza maji ukeni, lakini pia kuondoa harufu mbaya mbaya katika uke wako na kukufanya kuwa na mwonekano wa kuvutia. Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoweza kutumia kimiski chako kizuri kama hichi. Lakini pia si katika uke tu, unaweza ukatumia pia kujipaka katika sehemu za kwapa kuleta harufu nzuri nzuri, pia katika nguo zako kuleta harufu nzuri nzuri. Miski ina matumizi makubwa sana, lakini pia kwenye matatizo ya mashetani, lakini pia huondoa kijicho, husda. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kitu kama hichi. Kama mwanamke unajipenda, unatakiwa uwe na kitu kama hichi ambacho ni miski, ni nzuri na ni pambe. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu, lakini kama utakuwa umependa somo langu, usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi, lakini pia usiache kucomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza, nitakujibu. Na asante pia kwa kunisikiliza. Thank you.